Katika shule hii ya msingi ya Argi iliyoko Horr Kusini, tulikutana na Sanaipei Namunyak ambaye si jina lake halisi. Ni msichana wa miaka 13 na anatimiza ndoto yake ya elimu. Hata hivyo, miezi michache iliyopita ndoto hiyo ilikuwa inasitishwa, ila alinusurika kuozwa mapema. Namunyak ni miongoni mwa watoto wengi wanaokabiliwa na hatari ya ndoa za mapema na ajira kwa watoto. Janga la COVID-19 lililosababisha kufungwa kwa shule kwa miezi 9 limechangia sana katika taswira hii. Kampeni za kuwarudisha watoto shule zingali zinaendelea, ingawa baadhi ya watoto hawajawahi kufika shuleni.
We were able to achieve basically 2,000, which is 10%. Okay, so, but we are committed because if we come together as multi-agency, we are expecting a success of this in the next 5 years, that all children can access education, just like any other child in Kenya.
Mila zilizopitwa na wakati zingali zinadumishwa Loiyangalani, huku utajiri wa mifugo ukipewa kipaumbele. Mambo hayo yamechangia ndoa za mapema, kwani wazazi wa mabinti hujitahidi kupata mifugo wengi zaidi ambao hutolewa kama mahari. Watoto chini ya miaka 12 hawasazwi. Katika ufuko wa ziwa Turkana upande wa Loiyangalani, msichana ambaye tulimpa jina Kuchal anatupa tabasamu, ila ana mengi anayowaza. Ni mtoto wa miaka 10 na amevalishwa shanga shingoni, ishara kuwa wakati wowote kutoka sasa ataanza majukumu ya mke kwa sababu anatafutiwa mume. Namunyak amekubali hali ilivyo na anaamini hawezi kujinasua.
Vile mwanga avalisha mshanga amekosa vile kuweka kwa shule. Akamaanisha shanga avalishe mimi niende kwa nini? Kwa nini? Niende kwa mbuzi awaelewe basi na mtu hiyo mama sasa amepata faida kwa mimi.
Hayo ni maisha ya wengi hapa. Watoto wengine hawana bahati kupata mwokozi, na wanapofikisha umri wa miaka 13 ameshapata ujauzito na kuanza majukumu ya mzazi. Wenyeji wengi wa hapa hawajajua vyema dhamani ya elimu. Naibu kamishna wa Loiyangalani anasema utumizi wa nguvu ya sheria wakati wowote sio suluhu katika kuwaokoa watoto.
It's important that we get the ignorance out of them first. They should know the law first before we enforce it. It will be unfair for us to go on arresting people here and there, yet they do not understand the importance of education. We need to sensitize them first.
Umaskini vilevile unachangia ukosefu wa elimu. Watoto wa kiume wanajihusisha katika uvuvi ili kukimu mahitaji ya familia zao. Kulingana na Paul Ekiru, katibu wa usimamizi wa ufuko wa Loiyangalani, wavulana 2000 wanashiriki uvuvi katika eneo hili na hawaendi shule.
Naomba jamii iweze kuwa na hiyo moyo wa kurejesha watu shuleni, na hiyo moyo ya kupeleka mtu shuleni ianze kwa mzazi mwenyewe. Na mzazi sio tu mzazi ambaye amekuzaa, ni community nzima. Let them own this initiative. Waki own, then itakuwa easier mtoto kwenda shuleni.
Wavulana hawa hushinda hapa ziwani. Samaki wanaovua hupelekwa nyumbani kama kitoweo na wengine hupelekwa sokoni kuuzwa. Soko la samaki hapa Loiyangalani pia hutumika kuhudumia kaunti zingine kama Kisumu na mataifa jirani kama Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hata hivyo, watoto hawafurahii matunda ya jasho lao, kwani wao hupata mapato kidogo mno ikilinganishwa na gharama ya kukosa elimu.
Watoto ya hapa haendi shule.
Bahari tu ndio nakula. Kupata samaki kama hii moja ndio nakula, pata mbili nakula, hivyo tu.
Mshiriki wa miradi ya jamii Loiyangalani, Jarso James, huhusika katika ulinzi wa watoto, lakini anasema kuna changamoto.
School is the safest place, actually the safe haven for children. By bringing all these children back to school would require extra additional classrooms, extra desks. Yes, the government is trying a lot, but with this bigger number of children, we are also expecting those challenges. Even as organization, we are also limited with resources because COVID-19 is affecting across the globe.
Mazungumzo na wenyeji chini ya ulinzi wa maafisa wa polisi yanaendelea katika juhudi za kuwahamasisha kuhusiana na elimu. Hata hivyo, upungufu wa mifano ya kuigwa kutoka kwa watu waliopata elimu katika eneo hili unapunguza kushawishika kwa wazazi. Kutokana na katiba ya mwaka 2010, kila mtoto ana haki ya kupata elimu, lakini kutokana na masaibu yaliyoko hapa, watoto hawa wamebakia tu kuwa wavuvi. Mombi wa Mbogo, K24, katika wilaya ya Loiyangalani.